Kwenye mpango wa TASAF wa kaya maskini, wanaona kwamba mimi najiweza. Niliwaambia pale pale tarehe 27, sitaki kuja kuniandikisha kwa sababu mimi si nimekufa, na madamu umekuja, taarifa zangu andika sababu zake, huyu fulani amegoma. Mi naitwa Zarias Paulinus Mapunda, amegoma kujiandikisha, amenyimwa mpango wa TASAF wakati yeye ni maskini, kwanza ni mlemavu, alafu anaishi maisha magumu. Andika humo, mpelekea aliyekutuma.
Aliyekutoa ni nani sasa? Mi sikulazima.
Sijui wewe umetumwa na serikali na mpango wa TASAF ni wa serikali.
Sasa mimi niko na ombi moja.
Hakuna ombi hapo.
Ah, mimi sikuandiki sawa.
Naomba kama wewe na mimi tunaheshimiana, wewe nisikilize, hakuna ombi.
Ila sasa tunaongea kwanza katika hali ya maelekezo.
Akuandiki
Ila mimi nataka nifikishe ile kwako pia mbele kwamba wewe nisikilize.
fikishie, msikilize kwa anakufikishia.
Kwa sababu zoezi la sensa ni la taifa, si ndio? Na hoja nini? Ni kuchukua takwimu, kujua taarifa mbalimbali. Kwa mfano kama wewe sasa hivi hata hizo taarifa unaposema kwamba masuala ya ulemavu, inaonekana serikali ikachukua kama changamoto pia kulifanyia kazi. Na hilo mimi silifahamu.
Sasa hiyo ni siasa unaingiza, alafu mimi mwenzako niko kwenye kamati ya siasa ngazi ya kata. Nataka nikwambie hivi, naomba andika taarifa kwamba Zarias Paulinus Mapunda amegoma kujiandikisha. Sababu sasa ndio unaziweka chini. Alikuwa kwenye mpango wa kaya maskini.
Sawa.
Siku tarehe 27 mpango huu ulipokuwa naingia kwa mara ya kwanza kugawa fedha, wamemtoa, wanasema jina lake alipo, na nimenyimwa hela pale tarehe 27 ya mwezi wa 7 siku ya Jumatano.
Kitongoji labda taarifa zako zilikuwa sahihi, taarifa zako za kitongoji.
Ziko sahihi kabisa, na huyu ndo aliyenihimiza siku wetu ulikuwepo wote. Uongo kwetu, tunatoka kwenye kikao. Akasema bwana wewe, na picha tumepigwa kwa sababu mpango tulianza kuandikishwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka jana 2021 siku ya Ijumaa.
Baada hapo taarifa ulimpelekea nani?
Baada ya tukio hili la kuninyima haki yangu pale ya kimsingi,
Ila muda. Ulimuona mtendaji au diwani?
mtendaji mwenyewe ndo alikuwa pale pale na mwenyekiti wa kijiji alikuwa pale, na majina ya kusema asiyesikia jina lake atoke hapa hahusiki, alikuwa anasoma Blashida Fusi. Asiyesikia jina lake atoke, alikuwa anasoma Blashida Fusi kama mtendaji wa kijiji. Na pale pale mimi niliwaambia kwa mdomo wangu, sikutuma message kwenye simu, nikasema hivi, kama mimi jina langu halipo, maana si ndio marehemu, nimekufa.
Sawa.
Siku ya sensa sitaki kuja kuniandika na kuchukua taarifa zangu. Ole nitakayemuona kwa marudio huyu kitongoji juzi kushinda kwa jana, nimwambia pale kwa hoteli humo.